So this is what happens. So William sits down, anaangalia ni wapi hatujaenda, ni kipindi gani tunataka tupige vizuri. Tunataka tupige kipindi ya kama saizi hatuwezi piga kipindi ya Mount Kenya. Last election ulikuwa unaona alikuwa anapiga Mount Kenya. Saizi Rift Valley pia ni kuslippery. Saizi tukienda Nyanza ni si kuzuri, tukienda Kisii si kuzuri. So anapiga tumetoka na huku Northwestern. Hii wiki lazima tupige vipindi mbili ama tatu. So communication team ama yeye ana identify anasema tunaenda Eastleigh. Tunaenda Eastleigh. So Eastleigh hakuna project inaendelea saizi na hakuna project yenye government ya William imefanya, lakini wana identify zile projects zenye government inataka kufanya zenye pengine ilifanya 3 years ama 4 years ago. Now kwa hizo projects zenye zilifanywa wanaangalia the latest. Kama saizi wameangalia the latest wakaona ni Kamukunji. Hiyo Kamukunji technical whatever college ili commissioniwa. It was commissioned in 2016. 2016. Imeteke ikakuja imemalizika 2021. In 2021 that technical college was fully operational. Na ukidhani hii kizazi ni kizazi utadanganya na hiyo ujinga, hakuna. Wako na facts. Ilikuwa functional 2021. So now president, juu hakuna kitu ingine angeenda kukuja kunini, akakuja kwa nini? Kwa hiyo amekuja kuifungua tena upya, kuifungua upya. So haya, wakaangalia another factor. Ni wakati upi tukienda kuna traffic flow. Kama leo, today is on a Monday. Today is on a Monday. Na Monday, Eastleigh is a business hub. Kumbuka Eastleigh ndio watu wanaendea nguo za retail. Eastleigh pia kuna vitu mingi, a lot of, yani kuna biashara mingi inaendelea. Na Eastleigh most of the things zao wanauza na wholesale. Unaona? They sell with so most of the people countrywide, hadi wengine Tanzania na wapi na kila mahali. Leo ni Monday, ni siku ya kurestock. So walijua leo tukienda wakati wa kurestock, traffic flow ina nini? Ina wengi. Haya, trust me, hiyo convoy ya president ikishaingia hapo, hakuna business itaendelea. Hakuna business itaendelea kwa sababu barabara imefungika, hakuna mahali unapita, magari zimejaa, so inakuwa standstill. And standstill, ukumbuke watu wanaingia, wakitoka, watu wanaingia, hawatoki, watu wanaingia, hawatoki, juu hawajafanya nini? Hawajanunua, hawajafanya zile vitu wanataka. So hawa watu wote wameingia, crowd inagather. Kumbuka in politics perception ni kitu ya maana sana. So ile perception ame create leo ni ati ako na watu followers wengi sana. Hata ushaiona nini kama hiyo, crowd kama hiyo? Hao ni watu walikuwa wamefungiwa hapo, biashara zao zimefungiwa, hawajui waezi enda juu hawajaingia, duka pale imejaa, imefungwa, kila kuna wizi, kuna yani watu wamekaa hivyo. So crowd imefanya nini? So how does he win in that situation? He will only win to those people who do not understand how politics works. Perception. Kuna mtu huko ushago, kuna mtu na huko nje mwenye hana hiyo understanding deep ya politics. Atasema ai, na unaona president bado anapendwa na watu. Unaona alikuwa Nairobi na venye alikuwa na watu wengi. So watu wanasema hafanyi kazi, mbona watu wanamchukia? So kumbe bado Wakenya wanampenda na yeye anaanza kuchange nini? Hiyo perception. But we the young generation are here to educate such people. Hatutakubali mpumbaze watu. The president hana followers, the president hana crowd. Hiyo yenye ilikuwa hapo ni crowd, ni watu wamefunga, wana option. Amegoja president aende, huyu afungue duka anunue vitu zake aende. Mwingine amegoja, mwingine anaenda mbali. Gari ya Thika iko hapo, haiwezi toka kama nini. So ingine ya kubeba haiwezi, kumbuka Eastleigh gari inabebaga mbili mbili ama moja moja. So watu wamejaa hapo, gari haziingii. Juu president amefanya nini? Aya, hiyo vocational training hiyo training amefungua ni kitu ilimalizika wakati wa Uhuru. So basically na akaenda akarelaunch Nairobi River for the third time. So basically the president hakuwa ameenda kufanya kitu, alikuwa ameenda campaign. Na hivyo ndo alikuwa, hakuna kitu, hakuna vocational training alikuwa ameenda ku launch na kufungua, hakuna, ilimalizika kitambo, hakuna Nairobi, hakuna, alikuwa ameenda campaign na ku create another perception to hoodwink Kenyans. But who are Kenyans? Kenyans si mafala. Kenyans si mafala. Kasongo. Kasongo. Mkiwa na baba. Mkiwa na baba. Nyumbani hamuepuki. Hamuepuki nyumbani. You must go home. The young generation are taking you home. We are taking you home and you must go home.
There is no escape route.